Ndugu zangu, leo ninataka nitoe ushauri wa jambo moja. Hivi umeshajiuliza ni kwa nini kwenye maandiko matakatifu mtu mwenye imani huwa anafananishwa na tai? Au labda hujawahi kugundua hilo? Nabii Isaya katika kitabu chake cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31 anasema, bali wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Alafu watapiga mbio wala hawatachoka. Anasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nilijiuliza swali hilo, kwa nini wale wanaomwamini Mungu wanafananishwa na tai? Au kwa nini wasifananishwe na ndege mwingine kama kuku au bata au kunguru? Kwa nini wasifananishwe na huyo? Kwa mfano, taifa la Marekani, hapa Marekani wamemchukua tai kama mojawapo ya nembo yao. Ukiangalia dola ya Marekani kuna kialama pale, kina alama ya tai, kuna kasehemu, kuna alama ya tai. Unaweza kuelewa kwamba kama ni hivyo, basi huyu ndege ana upekee wake. Huyu tai eagle ana upekee wake. Kwa hiyo nilipata hamu binafsi ya kuamua kujifunza kuhusu huyu ndege tai, kwamba kwa nini yuko hivyo, kwa nini anatazamwa kipekee, Mungu anamtazama kipekee. Bado hata mataifa makubwa duniani yanamtazama hivyo. Sasa katika kusoma soma kuhusu huyu tai, niligundua mambo mengi sana, lakini leo naomba nishirikishe jambo moja tu. Unajua tai ana sifa moja kubwa, kwamba tai anaweza kuruka juu sana, umbali hata wa kimo cha futi 3,000 na 10,000 na zaidi. Anaweza kuruka juu hivi. Maanake unapozungumzia futi 10,000 na zaidi, unazungumzia zaidi ya mita 3,000 kwenda juu. Na huyu tai anaweza akakaa huko juu kwa muda mrefu sana, huko kwenye mawingu anaweza kukaa kwa muda mrefu. Ile hali ya hewa kule inamsupport kuweza kusurvive kule. Kuna habari nilishasoma nilicheka sana kwamba siku moja kunguru alimrukia tai mgongoni, akang'ang'ana pale mgongoni, hatoki. Alafu akaanza kumdonoa kwenye shingo, akaanza kumuuma tai kwenye shingo. Alafu tai alipogeuka hivi akamwona ni kunguru. Hakushangaa sana kwa sababu kumbe ilikuwa ni tabia ya kunguru kumchokoza tai kila mara. Yani akimuona tai katulia tu ataenda kumchokoza, ataenda kumbugudhi, ataenda kumuondolea amani. Tai akawaza sana kwamba nina nguvu sana, nikitumia nguvu kwa ndege huyu mdogo namna hii nitakuwa najidhalilisha. Unajua tai anaweza kukamata hata katoto kambuzi, akakamata kondoo, akaruka, akatoka naye. Ana uwezo mkubwa, ana nguvu za ajabu. Sasa tai akawaza, nikitumia nguvu zangu kwa huyu kunguru, nitakuwa napoteza nguvu bure, najidhalilisha sana. Akaamua kutumia akili. Akaamua kuruka juu sana. Alipomwona ameng'ang'ana mgongoni hataki kutoka, tai akaamua kuruka juu sana. Sasa kumbuka, tai ameumbwa kuruka juu, anaweza kuruka juu sana, lakini sio kunguru. Unajua kunguru hawezi kuruka juu namna hiyo. Sasa tai aligundua uwezo wake, lakini kwa bahati mbaya kunguru hakutambua uwezo wake. Kunguru hakutambua kwamba he is so limited, hawezi kuruka kama tai. Hakugundua hilo kwa haraka. Kwa hiyo tai aliporuka juu sana, kunguru alianza kuteseka. Kadri tai alivyokuwa anaruka juu ndivyo ambavyo kunguru alikuwa anateseka, anakosa hewa. Na baadaye akakosa hewa kabisa, akakosa nguvu, akaanguka kutoka kwenye mgongo wa tai, akaanguka chini. Sasa ninaomba nikwambie kitu hiki. Tai ana nguvu kuliko kunguru. Tai ana akili kuliko kunguru. Kwa alikuwa na uamuzi wa nini atumie kupambana na kunguru, atumie nguvu au atumie akili. Angeweza kutumia nguvu, akageuka mara moja, akamkamata kunguru, akamaliza mara moja. Lakini aliona asitumie nguvu kubwa, akashindana na huyu ndege mdogo, atakuwa kama anajishushia hadhi yake. Kwa aligundua hahitaji kupoteza nguvu za bure kuhangaika na kunguru. Akaamua atumie akili kidogo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwenye maisha Daima kwenye maisha itategemea sana wewe unataka kutumia nini, eh? Unataka kutumia nini kupambana na situation ambazo unakutana nazo kwa muda huo. Unataka kutumia nini? Unahitaji kujua unataka kutumia akili au utumie nguvu tu. Sasa kumbuka, kunguru hawezi kwenda umbali ambao tai anakwenda. Hawezi kwenda mahali tai anakwenda. Hawezi kuruka urefu ambao tai anaweza kuruka. Kunguru akijitahidi sana ataruka mita labda futi 1000 tu, wakati tai anaruka futi 10,000 na zaidi. Sasa ndugu zangu, katika maisha kutakuwa na watu wenye tabia kama huyu kunguru, watakuwepo kila mahali. Inawezekana unafanya nao kazi, huenda ni majirani zako, eh? Sasa unaweza kujiuliza, hawa watu wenye tabia ya kunguru, hizi tabia za kunguru zikoje? Kwenye mfano umeona tai ametulia, amerelax, kunguru anaenda anamchokoza, anamsumbua. Kwa hiyo daima hawa watu wenye tabia za kunguru hawatapenda kuona umetulia, hawatapenda kuona una amani, una furaha, umetulia, unafanikiwa, Hawatapenda kuona unafanikiwa. Hawatapenda kuona ndoa yako labda imetulia. Hawatapenda kuona labda familia yako imetulia. Wakikuona umetulia tu, wakikuona una raha, watakujia mgongoni, watakuja mgongoni kwako, wataanza kukusumbua kama vile kunguru walivyokuwa wanamsumbua huyu tai. Watapenda waone unakasirika, watapenda kuona hivyo. Unajua kuna watu wakati mwingine mimi ninajiulizaga hivi, ni kwamba wana wito wa kukasirisha wengine, wana wito wa kuchonganisha wengine, au ni nini? Wana wito wa kuharibu amani mahali, labda ni kwenye jumuiya au ni kwenye familia au ni kwenye ukoo. Wakiwepo, wakitokea tu, uwe na uhakika kutatokea shida. Ni kama vile wana wito wa kuleta vurugu kwenye maisha ya watu. Kazi yao ni kupush button za wengine. Wataendelea kuwepo kazini, wataendelea kuwepo kwenye familia, wataendelea kuwepo kwenye ukoo wako, wataendelea kuwepo kwenye jumuiya, na lengo lao ni moja tu, wakuweke chini basi. Furaha yao ukishakuwa chini basi. Wanapenda wakuweke, waone umerudi chini. Kama wanakuona unafanikiwa, watataka wakuone unarudi chini, waone ndoa yako ina magomvi tupu, waone wanakugombanisha na kila mtu, ni kazini, ni kwenye jumuiya, ni kanisani, ni wapi, watapenda waone hivyo. Sasa ukipambana na hawa watu kwa kutumia nguvu, utateseka bure, utapata mawazo bure ndugu yangu, utapata ulcers bure ndugu yangu. Kwa hiyo usishindane na watu kama hao. Tambua wewe ni tai bwana. Tambua wewe ni tai. Njia ya kuwaondoa kunguru sio kujishughulisha nao, bali ni kwenda juu zaidi basi. Kwa hiyo usihangaike nao, watakusumbua bure, utahangaika bure, usihangaike nao. Dawa yao ni hiyo moja tu, ni kuto kuwaweka moyoni. Usiweke moyoni kile wanachosema, usiweke moyoni wanachofanya. Acha kusoma komenti zao, acha kusoma mabaya yao kwenye mitandao ya kijamii. Hata wakikutumia message mbaya, futa. Usitembelee status zao za nini? Usiruhusu makosa yao, usumbufu wao, vituko vyao kwa mfano viingie ndani yako. Ukiruhusu tu utakuwa unajiingiza kwenye matatizo ya kiafya, matatizo ya kisaikolojia, hata ya kiuchumi, maana hutaweza kufanya kitu kingine, unawafikiria wao tu. Sasa nikukumbushe tena kwamba wewe ni tai. Wewe ni tai. Hutakiwi kupambana na kunguru hata siku moja. Hebu fikiria, umeshaona wapi tai ambaye anagombana na kuku au tai anagombana na bata? Umeshaona wapi? Hakuna. Hakuna. Kazi ya kuku ni kuparua tu chini, yani basi. Kwa hiyo kunguru, tai hahangaiki na hawa watu. Umeshaona wapi tai akigombana na bata mzinga? Hamna. Kwa hiyo usipoteze muda wako kugombana na watu ambao wasioeleweka, hawatakuelewa. Watu ambao wanapiga kelele bure wakijaribu kuiba amani yako, wanapiga kelele bure wakijaribu kuharibu furaha yako, kuharibu tabasamu lako, kuharibu amani yako.
Usigombane na hawa watu, usipoteze muda wako hata siku moja. Kumbuka tu lengo la vikwazo vyao huenda ni kukuondoa wewe kwenye reli ili upoteze muda, upoteze nguvu ya kutimiza malengo yako. Sasa huwezi kumzuia mtu asiyekupenda kukuudhi. Huwezi kumzuia mtu asiyekupenda kukudharau, kukusengenya, kukutukana, kukufanyia fitina. Huwezi kumzuia. Huwezi kuzuia hayo. Ila unachoweza kuzuia tu ni namna ya wewe kurespondi vibaya. Hivyo ndo unaweza kuzuia. Tai aligundua hawezi kurekebisha tabia mbaya ya kunguru ya uchokozi. Aligundua hawezi kurekebisha. Hivyo alichokifanya, aliamua tu arespondi kwa busara, atumie akili kurespond. Na kwa hiyo aliamua kuruka juu, kuruka juu. Kwa hiyo usishindane na watu wa namna hiyo. Wewe fungua mbawa zako, ruka juu. Wakiona hali ngumu, wakakosa hewa, watadondoka wenyewe. Tai hawezi kupoteza muda wake kugombana na kunguru. Usipoteze muda kuhangaika na vitu ambavyo havina maana, vitakupotezea muda wako bure. Siku zote kumbuka hilo kwamba kutakuwa na watu ambao hawatakuelewa, kutakuwa na watu ambao hawatakupenda. Kwa hiyo kwa nini unatafuta kupendwa na kila mtu? Kwa nini unatafuta kukubalika na kila mtu? Kufurahisha kila mtu? Kwani wewe ni ice cream? Hapana. Kwa hiyo hata kama wanasema mabaya juu yako ili wewe uonekane ni mbaya, weka pembeni, songa mbele. Unajua nature yetu kama wanadamu, okay, inatuambia kwamba mtu akikufanyia mabaya na wewe umjibu, pambana naye, uonyeshe wewe ni nani, usikubali kushindwa. Hata tai hafanyi hivyo. Tai akidonolewa na kunguru, yeye huwa harudishi kumdonoa. Anachokifanya anaruka zake juu. Basi anaruka juu. Kumbuka, anayekupa pumzi ni Mungu Bwana. Kwa hiyo usihangaike kupoteza muda wako na resources zako kwa ajili ya watu wa aina hiyo ya kunguru. Watakupotezea muda wako bure. Wewe songa mbele, songa mbele. Unajua nini kitakachotokea? Ni kitu kimoja tu. Kuna muda kunguru wataanguka. Hawataweza kukaa na wewe juu huko. Kwa hiyo kama ukiamua kwenda juu kimawazo, ukaamua kwenda juu kimtazamo, ukaamua kwenda juu kinidhamu, uwe na uhakika watakosa hewa, hawataweza kuvumilia. Kwa hiyo tafuta mtazamo mpya. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video hii, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma video nyingine uwe wa kwanza kupata na tuweze kufuatana. Lakini pia ninakualika kama unaweza kushare video hii kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza ujumbe hizi ambazo nimekuwa nikizitoa. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Tumsifu Yesu Kristo.